Salim Zanzibar, nuru imani yako. Wajazakumullahu khair, na kuomba tafadhali subscribe, share, like na comment.
نحمده سبحانه وتعالى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. يقول سبحانه وتعالى في أمر تقواه مخبرا وآمرا بالمؤمنين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل شأنه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. قال تعالى: الله يدعوكم إلى دار السلام ويهديكم إلى صراط مستقيم. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, awali ya yote na kuhusieni wapenzi wa Islamu na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faza almuttaqun, wa hakika umefuzu wenye kumcha Allah. Watukufu wapenzi wa Islamu, tuna mambo ya kuzungumza, tuna mambo ya kukumbushana, kuwekana sawa, kuzinduana. Tukiwa kama ni Waislamu na wananchi wa Tanzania, hatuna budi kukumbushana. Ndugu zangu Waislamu, kama Waislamu ambao tunaishi katika nchi hii, taifa la Tanzania, tuna mambo mawili ya kukumbushana. Jambo la kwanza, tunakumbushana na kufahamishana na kujuzana juu ya suala zima la amani. Jambo la pili ambalo ni la muda ni jambo la uchaguzi. Muda si mrefu nchi yetu itaingia katika uchaguzi, wachagua madiwani, kuwachagua wabunge, kumchagua rais ambaye ndiye atakuwa kiongozi wa nchi hii. Jambo hili lilikuwa likitajwa likielezwa elezwa 2025, 2025, ndio tupo sasa 2025. Uchaguzi mkuu, uchaguzi mkuu ndio tayari sasa uko mbele yetu. Ni suala la mpito, ni suala la siku moja, ni suala ambalo si kwamba litakuwa kila siku, labda kutokea dharura, likishafanyika ndiyo litakuwa limefanyika. Waliochaguliwa ndiyo watakuwa wamechaguliwa. Sasa kibarua kitabaki kwao kwa yale ambayo wamekuwa wakipita Huku na huku, wakiweka mikutano nyumba hadi nyumba, mtu kwa mtu, wakiwaahidi kwamba mkinichagua nitafanya 1, 2, 3 ndani ya miaka 5. Hiki kibarua kitabaki kwao na sisi tutakuwa tumekwisha maliza jukumu letu. Ni suala la muda mchache, ni jambo la kupita, kazi itabaki kwao. Na watambue wale ambao wanayaomba madaraka ni dhima, ni jukumu. Watambue iko siku watasimamishwa kwa mfalme wa wafalme na waweze kujibu hoja. Walifanya nini? Waliahidi nini? Walitekeleza kwa asilimia ngapi? Haya ni maswali ambayo watakwenda kukutana nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma latusaluna yawmaidhin 'anil na'im. Sasa wasije wakaona kwamba kupata madaraka ni kwamba ni kwa maslahi yao binafsi na familia zao, wakaona kwamba imeishia hapo. Fa inda Allahi adhimun, kwa hakika mbele ya Allah ni jambo kubwa. Kwa kweli uongozi ulio bora ni ule wa mtu kuteuliwa, lakini uongozi wa kuchaguliwa ni dhima kubwa. Kuomba uongozi, tena kuna hadithi ya Bwana Mtume inasema, man saala al-imara, mtu ambaye ataomba uongozi huyu hatutamsaidia, tutamwacha. Lakini yule ambaye tutampa uongozi tutasimama naye. Haya ni maneno ya kiongozi wa umma. Ndugu Waislamu, kama ambavyo nimeeleza, jambo hili ni la muda mchache, ni wewe mwenyewe sasa. Jambo la pili ambalo nukta ya pili niliyeizungumza, niliyeitaja ni nukta ya amani. Kufahamika umuhimu wake pale tu inapotoweka. Lakini kabla amani haijatoweka, wanadamu hawawezi kujua thamani ya amani. Lakini na imani tunasikia katika nchi mbalimbali, tunasikia katika nchi mbalimbali kama kule Ukraine, Filistini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudani ya Kiislamu wa ghairi dhalika, na maeneo yasiyokuwa hayo. Sasa ili ujue thamani hii ya amani, kama una jamaa yako kule, hebu fanya naye mawasiliano, hebu muulize hali ikoje. Amani ndiyo msingi wa kimaendeleo. Bila ya amani hakuna maendeleo. Bila ya amani hakuna kutafuta elimu. Bila ya amani hakuna ibada. Amani ni utulivu wa mtu kwanza binafsi. Amani ni utulivu wa taifa kimataifa. Amani, bila ya amani hatuwezi kuuza wala kununua. Bila ya amani hatuwezi kukusanyika kama namna ambavyo tunakusanyika kila muda. Watu wanaingia, wametoka walikotoka, keshapata chai yake mzito, keshapata chai yake kidogo, anakuja kutekeleza ibada. Kitu gani kinachomfanya baada ya kunywa chai yake akaoga maji, akajipika manukato, akasema sasa ninakwenda msikitini? Ni amani. Bila ya amani hatuwezi kuwa na uhuru huu ambao tuko nao. Iangalie Sudani ya Kiislamu, iangalie Palestina ya Kiislamu, iangalie demokrasia ya Kongo na nchi nyinginezo, na juzi hapa Pakistani na Afghanistani, wote ni Waislamu, ni mataifa ya Kiislamu, lakini tumeweza kusikia ama kuyaona yale ambaye yalitokea. Roho kadhaa zimeweza Kupotea pale. Ni roho za Waislamu. Wa Pakistani ni Waislamu, wa Afghanistan ni Waislamu, na wote min ahli sunna wal jamaa. Ndugu Waislamu, sisi kama Waislamu kwa mujibu wa dini yetu, sisi ni watu wa kwanza kuonyesha mfano katika kuilinda na kuitetea amani. Ukiangalia Qur'ani imejaa amani. Ukija katika sunna za Mtume kumejaa amani. Akwali ulama zimeeleza nini kuhusu amani? Nikwambie wewe Muislamu ambaye wewe ni mshabiki wa chama chako, hicho chama chako, hicho kikundi chako, weka pembeni, angalia wewe ni nani. Wewe ni nani? Ukipata jibu kwamba wewe ni Muislamu, simama katika nafasi yako kama Muislamu. Acha habari ya kwamba wewe ni mwanachama wa chama fulani, achana nayo hiyo. Ndugu Waislamu, tumeeleza nchi yetu inaelekea katika uchaguzi na tunayo nafasi ya kuzungumza hili, kufahamisha umma. Lakini ndani ya siku hiyo baadhi ya vyama tayari vimeonyesha ishara isiyokuwa nzuri. Yaani badala ya kwenda kupiga hiyo kura, wao wanaandaa machafuko, kuandaa machafuko ndani ya siku hiyo. Hivi itakuwaje? Hawa wanakwenda kupiga kura, hawa wanaandaa marungu na mapanga kuchafua hali ya hewa, itakuwaje? Sasa inawezekana wewe ni Muislamu lakini ukawa mmoja wa hivyo vyama na wewe siku hiyo ukashiriki. Tazama nafasi yako, tazama thamani yako wewe kama ni Muislamu. Bila ya amani, hata haki unayoidai huwezi kuipata. Ni amani pekee ndiye itakayekufanya uweze kudai haki yako na kuipata. Njia nyingine yoyote ni kuhatarisha amani ya nchi, ni kuhatarisha maisha ya watu, ni kuhatarisha mali za watu. Ndugu zangu, kama kuuawa Waislamu tushauawa sana katika nchi hii. Tuseme sasa basi, tuzisalimishe nafsi zetu baada ya vifo ambavyo vilitokea. Tujiulize, tulifanikiwa jambo lipi? Hebu kuwa na mazingatio wewe Muislamu wewe. Hebu kuwa na mazingatio ewe Muislamu. Acha habari ya vyama vyako hivyo, siasa demokratia. Hivyo vyama havipiganii pale dola ya Kiislamu kwamba akikaa yeye ataendesha Qur'an na Sunna. Iwaje wewe ukaisalimishe damu yako kwa maslahi ya mtu ambaye hana maslahi? Uko tayari uache familia yako, uache mayatima, uache wagane kwa kipi? Kwamba ni kwamba uambie ni shujaa, umekufa shujaa, wewe utakuwa umekufa vibaya, umeidhulumu nafsi yako wewe. Tuwe tusimame katika nafasi zetu sisi kama Waislamu. Habari ya siasa tu demokrasia ina wenyewe, na siku ile wewe unatakiwa ukapige kura, na usipopiga kura wala hutafunguliwa mashtaka. Kwa nini hukupiga kura? Lakini sasa wewe kura yenyewe usipige, lakini ukahatarisha amani, ukahatarisha maisha yako, maisha ya jamaa na ndugu zako, maisha ya taifa. Amani kwanza, ndipo mambo mengine yaweze kunyooka. Ibada na mambo tofauti ambayo tunayafanya, maduka yetu tunafungua masaa 12, ni amani tuliyokuwa nayo. Tunasafiri huku na kule, ni amani tuliyokuwa nayo. Na amani inatakiwa kulindwa, amani inatakiwa kutetewa. Ndugu Waislamu, naomba tuyazingatie na haya tuyafanyie kazi. Wallahu a'lam. Thumma salatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi uli sharaf. Amma ba'd, taqulu subhanahu wa ta'ala, Allah anatuambia sura ya 10 aya nambari 25, wallahu yad'ukum ila dari salam wa yahdikum ila siratin mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala yad'ukum, anakuiteni ninyi ila dari salam, Kwenye nyumba ya amani. Allah anakuiteni kwenye nyumba ya amani, wayahadikum ila sirati mustaqim, na akuongozeni nyinyi katika njia iliyonyooka, njia ya sawa ambayo ni Uislamu tunaozungumza hapa. Uislamu na maandamano wapi na wapi? Uislamu na kudai haki kwa kutumia nguvu wapi na wapi? Hata wale wenye kusema Uislamu umesimamishwa kwa upanga hawaujui Uislamu. Mtume wetu alikuwa ni mwana diplomasia mzuri sana, na hakuna tena mwana diplomasia zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kiongozi wa umma hakuwa tu anazuka na kuwapiga watu, hapana, haikuwa hivyo. Isome historia ya Mtume Muhammad, isome sira ya Mtume Muhammad, achana na propaganda za wale wasiokuwa Waislamu. Mtume Muhammad alikuwa akiwapa masharti mawili maadui zake, baada ya wale maadui kuanza chokochoko au baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata taarifa za kitelijensia kwamba kuna jambo linataka kufanyika kwa Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari huwa anayaweka tayari majeshi yake na kulizunguka kabila hilo au taifa hilo na kulipa masharti mawili: aslimu taslimu, silimuni mtakuwa katika amani. Sharti la kwanza, wameanza chokochoko, taarifa ambazo zimethibiti hawa wanataka kuwafanyia madhara Waislamu. Basi Mtume hakuwa anakumbuka haya, Abubakari jambia lako hili, Umar, Abubakari nani, mstari wa mbele, wakavamia watu na kuwapiga. Haikuwa hivyo. Mtume alikuwa anapeleka ujumbe, aslimu taslimu, jisalimisheni mtakuwa na amani, kubalini kuwa Waislamu mtakuwa na amani. Au utul jizya, hamtaki, kuweni tayari kulipa kodi, mtabaki na dola yenu, lakini mtambue dola ya Kiislamu itakuwa inachukua kodi kutoka kwenu. Masharti yalikuwa ni mawili, na yapo makabila yaliyokubali yakasilimu yakabaki na amani yao, yako makabila yaliyokubali kulipa kodi wakabaki na serikali zao za ukafiri, wala Mtume hakwenda kuwavamia. Ikifika wakati anachukua kodi, inatia nguvu katika Uislamu. Huu ndio Uislamu. Ama la tatu, haya yote yakishindikana haya, hapo sasa ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo sasa hapo utamjua nani Abubakar, hapo utamjua Ali bin Abi Talib nani, ana upanga wake una ncha mbili, hapo ndio utamwelewa huyu ni nani. Na waliogoma masharti haya fakanu saghirin, walikuwa ni wadogo. Haukuchukua muda, Mtume alikuwa tayari kishawashika, kishawazingira, kishakamata nchi yote. Huyu ndio Mtume Muhammad, hakuwa na kurupuka. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita katika nyumba ya amani. Sisi Waislamu ni watu wa amani. Akatwambia katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi Waislamu ingieni katika amani wazima wazima, wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifate nyayo za shaitani. Nyayo za shaitani ni maandamano, nyayo za shaitani ni uvunjifu wa amani, kuona watu wanauawa, mali za watu zinapotea. Hizi ni nyayo za shaitani. Tumekwisha tahadharishwa sisi kama Waislamu. Sasa siamini wewe kama ni Muislamu utafanya mambo ya kipuuzi kama haya, mambo ambayo hayaendani na Uislamu wako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, almuslim man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi. Bwana Mtume kiongozi wa umma anasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenziwe wanakuwa na amani, amani inayotokana na ndimi yake, amani inayotokana na mkono wake. Leo wewe ni Muislamu, ushaandamana na fujo zako, unakwenda kuvunja duka la Muislamu mwenzio, unakwenda kumuua Muislamu mwenzio kwa sababu ya tofauti ya vyama.
Uko wapi Uislamu wako wewe? Uko wapi Uislamu wako? Almuslim, Muislamu wa kweli, man salima almuslimun, ni yule ambaye anawasalimisha Waislamu wenziwe, biyadihi wa lisani, mkono wako, maneno yako yasiwe yanachochea kwamba tarehe 29 lazima kinuke. Wewe kama Muislamu tayari wewe una mapungufu katika Uislamu wako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, na ndiye ananiuliza mimi na wewe, awala adullukum ala shay'in, hivi sikujulisheni jambo nyinyi, idha fa'altumuhu, pindi mtakapolifanya, tahababtum, mtakuwa ni wenye kupendana, hamtahujumiana, hamtadhulumiana, hamtauana nyinyi. Qalu bala, masahaba akasema tuambie Rasulullah. Qal afshu salamu bainakum tahabbtum, takianeni amani baina yenu, litawapelekea katika kupendana. Afshu salamu bainakum, takianeni amani baina yenu. Sasa inakuwaje wewe unakuwa mvunjifu wa amani? Uko wapi Uislamu wako wewe? Bwana Mtume anatuambia man lam ya'manu jarahu falaisa almu'min, mtu ambaye ahakikishi jirani yake anakuwa na amani, huyo si Muislamu. Mtu ambaye ahakikishi jirani yake anakuwa na amani, yani wewe una dhima ya kumpatia amani jirani yako, na jirani yako ana dhima ya kukupatia amani wewe. Uvunjifu wa amani unatokea wapi hapo? Kwa mafundisho yetu sisi Waislamu. Na hapa Bwana Mtume aliposema jirani, katika hadithi nyingine akasema ujirani huko wa aina tatu. Kuna ujirani wa haki moja, kuna ujirani wa haki mbili, kuna ujirani wa haki tatu. Tambua wewe Muislamu wewe. Jirani wa haki moja ni jirani ambayo ni Mkristo, sio Muislamu. Huyu ni jirani yako, ana haki moja kwako ya ujirani. Unapaswa kuhakikisha amani yake huyu. Unapaswa kuhakikisha amani yake huyu Mkristo huyu, maadamu hakufanyii madhara wewe. Na kama anakufanyia madhara, fuata taratibu za kinchi, usichukue maamuzi yako ya kishaitani, hayatakusalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, haya mambo mawili tuondoke nayo, tuyazingatie, tuyafanyie kazi, tuweze kupata salama yetu katika maisha yetu ya duniani na akhera, ambako ndiko tunapopambania sana. Tunamwomba Mola wetu atupe tawfiki, kheri atukurubishie na shari atuepushie. Allahumma ij'al hadha baladan amina, Allahumma ij'al hadha baladan amina, Allahumma ij'al hadha baladan amina, warzuq ahlahu min as-samarat, warzuq ahlahu min as-samarat. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'wat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khayri khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salat.